Mwananchi unayetoka maeneo ya ng'ambo kija mjini pale, kama ulishuka Kisonge ukaanzia katikati ya Mlandege, ukija huku ujue pale hapana kituo cha kupandia gari, pana kituo cha kushushia gari. Sasa hivi mkutano ni Mnazi Mmoja na Darajani. Lakini mimi kuna changamoto nimeiona. Mimi ni rahisi sana kupanda daladala maeneo ya Mnazi Mmoja kwa sababu ya maeneo ninayoishi nayo kwenye kazi. Lakini daladala zimekuwa si nyingi ambazo zinakuja Mnazi Mmoja. Nyingi zinakwenda Darajani. Sasa Darajani ukifika, usikae kwenye kile wanasema kituo pale pa kupumzikia ili kusubiri daladala. Ndugu yangu, unaweza ukafika saa 10 daladala yako hujaiona.
Eh?
Naam, shehe.
Hasa kipindi hichi.
Na hasa kipindi hiki. Ukikaa kwenye kile kibanda cha kupumzikia kwenye vibaraza vile unaisubiri gari, unaweza ukakaa pale gari mpaka saa 8 hujaiona gari ambayo unataka kupanda, kwa sababu zinapoingia zile gari zinaobahatika zikianza kupinda kwa kule mbele kwenye vile vibaraza, mwingine yule aliyeko nyuma yake hasogei kule, anaingia mstari wa pili. Sasa na makonda hawana utaratibu bado ile wa kushuka konda, akaja akaita abiria, jamani gari fulani maeneo ya huko. Kwa hiyo pale unaweza ukakaa ndugu yangu mpaka ukatokea wa kwanza. Daftari pale pale. Nimeona hiyo jana moja tu, tangu juzi huku nimeona changamoto hiyo. Jana mimi nimeenda kituo kile pale cha Darajani, ndio huo utaratibu nikauona. Kuna mama akasema hapa daladala sijui haziji. Nasubiri daladala ya fahali fulani mpaka sasa hivi sijaipata. Nikamwambia unasubiri daladala haijafika kabisa, akaniambia sijaiona na nimekaa muda mrefu sijaiona. Kumbe daladala zinaishia huku, zinatoka zinaenda kusongamana pale kwenye mlango, huyu amovertake mwenziwe apite, alimradi utaratibu bado. Kwa hiyo mimi maoni yangu, tuwaombe wahusika, tumepokea mabadiliko ya kituo kama mwananchi sasa, na utaratibu wa kuelekezwa madereva na makonda jinsi ya kwenda kushusha na kupakia maeneo ya Darajani waelekezwe. Ikiwa kama ndio tuseme nafasi ndogo sio mbaya, kwa sababu nafasi imefinyaa kidogo ile, iwe waelekezwe makonda wapite kwenye yale maeneo ya watu wanakaa kwa ajili ya kutamka kwamba gari fulani, gari fulani, si mimi nitakufuata, amesimama ukishakunitangazia sina kufuata, gari yako iko pengine ya 4 huko, nikisimama hivi pia sioni mpaka ni. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama we mwananchi wa kawaida, nini maoni yako kwenye mabadiliko haya? Mimi yangu nishasema.
Nafikiri mwenyekiti, na kuunga mkono kwa hicho ambacho umekisema. Nafikiri hakitofautiana sana na mimi ambapo wakati mwingine natumia hii huduma. Na hasa kwa gari zile ambazo zinatokea ukanda ule wa Bububu kuja mjini huku, ziko ambazo nyingine zina changamoto hazifiki pia Mnazi Mmoja. Na imekuwa ni tatizo kubwa.
Zinatokea huko.
Zile ambazo zinatokea Bububu zile. Ziko ambazo hazifiki Mnazi Mmoja, ambapo ndicho kituo ambacho cha mwisho kwa ajili ya gari kwenda kuzunguka alafu kurudi Darajani kuelekea Kijangwani. Hawafanyi hivyo baadhi yao. Na nafikiri wamekuwa wakichukuliwa hatua kali, lakini bado nafikiri mwarobaini wake bado haujapatikana katika hilo.
Haijapatikana.
Lakini kama unavyosema tunakizungumzia kituo hichi cha Garden pale. Tumshukuru kwanza Emmanuel kwa kutuletea hii moja kati ya taarifa muhimu ambapo naamini wananchi wengine watapata sasa kujua kama pale sasa hivi kituo kinaonekana kina mabadiliko. Kwa sababu mwanzo tulizoea pale watu wanashushwa, wanapakiwa pale pale na mambo mengine yanaendelea. Sasa hivi ilikuwa kidogo ni kithiri kwa sababu
Ili kithiri lakini. Maana konda alikuwa anavuka. Sio natakiwa Mheshimiwa Kitwana kipindi kile alivyokuwa mkuu wa mkoa hapa alisema unapakia ni dakika zako 3, Dakika 3.
ya dakika 3.
Unashusha kama yupo karibu unampakia, lakini kono unamkuta Barclays kule, sijui ndio tulikuwa tunaita pale ukivuka Donge kule anaenda kumchukua abiria na mkoba anamleta huku. Na kwamba ile kithiri.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa wakati huu kidogo wale askari ambao wamewekwa pale, nafikiri askari wa vikosi wale wanatoa maelekezo kuwafahamisha pengine wananchi, sasa hivi kituo mtumie cha Darajani.
Darajani.
Sasa inawezekana ikawa kuna baadhi ya wananchi kama walivyosema hawana hizi taarifa, lakini inawezekana pia hata makondakta wenyewe wakati wanatoa hii huduma kwenye wakati wa usafiri, sifikiri kama kuna wengine ambao wanawaambia wananchi kwa maana kwamba sasa hivi hatushushi pale, isipokuwa moja kwa moja ni Darajani.
Hatupakii.
Ama hatupakii pale. Inawezekana kuna wengine wana Hawasemi kwenye madaladala kidogo, kama inakuwa ni changamoto kwa wananchi ambao wanapata hii tabu.
Hawasemi.
Lakini nafikiri ni utaratibu mzuri, nafikiri tusifu pengine juhudi za mamlaka ambazo pengine wameona wapunguze msongamano pale, hasa pamekuwa na adha kubwa sana ambapo kuna baadhi ya nyakati hizi pengine za kipindi cha watu ambao sasa wanakuja wengi mjini kufuata huduma za kipindi cha sikukuu, kumekuwa na changamoto kubwa sana, watu wanakuwa ni wengi. Alafu jambo ambalo lilikuwa sana likitajwa swala zima la uhalifu, ulikuwa tayari umeshahamia pale, watu wengi walikuwa wanaibiwa mali zao maeneo ya pale pale Garden, wengine walikuwa wanapata changamoto kubwa pengine maeneo kama yale. Sasa naamini msongamano huu ambao sasa hivi umepunguzwa utasaidia sana ngao kuondoa hiyo adha ambayo wananchi wamekuwa wakiipata kwa muda mrefu. Sasa nguvu zielekezwe darajani, na pia ni sehemu ambayo inawezekana pia ikawa ina shida pengine baadaye kama watu hawataelekeza vizuri.
Na
Na wapi unasema na Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja
Mnazi Mmoja sasa hivi hawendi, maanake hawaji sana, kama wanakwepa kwepa sababu labda wanahisi pengine hakuna abiria, kwa sababu labda wengi walikuwa wanakwenda hospitali.
ndo hospitali.
Lakini nafikiri hiyo ni dhana ambayo sio sahihi.
Ofisi zetu ziko maeneo ya huku jamani.
Ya. Kuna maofisi mengi pia yapo katika ukanda huu, kwa hiyo wanaweza
Za kwa mfano unataka kwenda Zura, mtu urahisi wake nahisi ni ashuke hapa Mnazi Mmoja alafu atambae kidogo kidogo, tofauti na kushuka pale alafu unahisi kama wengine wanahisi kama mimi nikishuka Mnazi Mmoja kidogo nakuwa rahisi.
yeah. Kwa hiyo nafikiri ni pale kama ulivyosema, utaratibu mzuri wafikiri wapangwe, waelekezwe kwa magari zikiingia pale kituoni basi zijipange vizuri, ili sasa kutoa nafasi kwa wananchi waliopo katika vile vituo ambavyo wamekaa wanasubiri usafiri, waone sasa vizuri kwamba gari hili la wapi na limepaki sehemu hii muhimu, wajue nafikiri watambue, ingawa kile kituo ni si kituo rasmi kwamba labda watu wakapaki gari wanadi abiria, kile ni kituo cha kushusha, kupakia na kuondoka. Kwa hiyo nafikiri pia wananchi wawe na uelewa, wafahamishwe, waelekezwe, nafikiri itakuwa itasaidia kuondoa changamoto hiyo.
Kuna tatizo jingine Meya, naomba usaidie hapo kwenye maoni yako. Wanaotoka ng'ambo kwa ajili ya kuja mjini kwenye daladala, Hamisi Mwami aliuliza kuna madereva hawasemi. Sasa hili nalo pia ni tatizo. Unampakia mtu ana mgonjwa anataka kwenda labda hospitali. Huku hakuna hospitali peke yake ya Mnazi Mmoja, kuna hospitali nyingine watu wanazitumia kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Ukifika pale unamwambia mimi naenda darajani. Sasa kumekuwa hakuna utaratibu, nani anakwenda darajani, yupi anakwenda maeneo ya Mnazi Mmoja, alibadi imekuwa vurugu. Ukikaa Mnazi Mmoja mpaka utege tu. Mimi tangu kuanza huu utaratibu gari la kwetu sipandi. Napanda ya unapanda ya fuoni kwa kuna siku hapo saa 5 ufika mpaka amemaliza adhana ya dhuhuri gari halijatokea.
Saini.
Unakaa tu nazi yankukunia nani.
Kubali.
Meya, hebu sema neno kwenye hii na huu utaratibu.
Mwenyekiti, mi naona kama bado hatujapata suluhu ya kudumu kwenye changamoto.
Kweli.